Hakuna kitu muhimu kama kuuelewa uhalisia unavyofanya kazi na kufahamu jinsi ya kukabiliana nao. Ukifikia hatua ya kuifanya akili yako iwe na mtazamo huu, hapo ndipo utakapoanza kuweka utofauti katika maisha yako. Utayaona maisha kwa uelekeo mwingine kabisa endapo ukianza kufikiri kwamba maisha yako ni kama gemu ambapo kila tatizo unalokutana nalo ni fumbo unalotakiwa kulifumbua na kutatua. Na kadiri unavyotatua fumbo hilo inakusaidia kujifunza na inakuwa na msaada mkubwa kwa maisha ya wakati ujao pale tatizo litakapotokea tena. Na kadiri unavyotatua fumbo hilo inakusaidia kujifunza na inakuwa na msaada mkubwa kwa maisha ya wakati ujao pale tatizo litakapotokea tena. Kuna msemo unaosema kwamba people who embrace challenges view life as a growth process and they see pressures and disruptions as experiences to learn. Tujibidishe kutambua uhalisia wa maisha na tujue katika mafanikio hakupambazuki mara moja. Kwa kutatua na kufumbua magumu mbalimbali tunayokutana nayo katika uhalisia, inakusaidia kutengeneza hazina ya mbinu bora za kukabiliana na magumu hayo pale yanapojirudia baadaye. Vile vile, kwa kufumbua na kukabiliana na uhalisia katika maisha yetu, inatusaidia kuboresha uwezo wetu wa kufanya maamuzi. Kwa kuelewa na kukabiliana na uhalisia itatusaidia kupanda juu, tena juu kabisa kutoka maisha. Hata kama game la maisha linaleta magumu ya kiwango cha juu, bado tutaweza kucheza vizuri gemu hili la maisha. Kwa kuelewa na kukabiliana na uhalisia itatusaidia kupanda juu, tena juu kabisa katika maisha. Hata kama game la maisha linaleta magumu ya kiwango cha juu, bado tutaweza kucheza vizuri gemu hili la maisha. Mitazamo yote ya maisha tunaipata tukiwa tunacheza gemu hili la kuelewa na kukabiliana na uhalisia. Carlos Castaneda alisema kwamba the basic difference between an ordinary man and a warrior is that a warrior takes everything as a challenge while an ordinary man takes everything as a blessing or a curse. Naweza nikaurudia msemo huu kwamba Carlos Castaneda alisema kwamba the basic difference between an ordinary man and a warrior is that a warrior takes everything as a challenge while an ordinary man takes everything as a blessing or a curse. Kwa hiyo katika mitazamo hiyo miwili, wewe upo wapi? Je, wewe ni warrior au wewe ni ordinary man? Mitazamo yote ya maisha huwa ina ladha mbili, ladha ya kutusaidia na ladha. Mitazamo yote ya maisha huwa ina ladha mbili, ladha ya kutusaidia na ladha ambayo inatupa maumivu au mateso na magumu. Tunapaswa kufahamu kwamba tukiwa tunapata mitazamo mbalimbali kutokana na uhalisia wetu na tukatumia logic kuitafakari mitazamo hiyo, hapo moja kwa moja tutaenda kufanya maamuzi mazuri kuhusiana na maisha yetu. Kujifunza namna uhalisia wa maisha yetu unavyofanya kazi na kuangalia vitu mbalimbali unavyotaka kukamilisha ni kitu ambacho kitakufanya uyafurahie maisha. Ili kufanikiwa katika maisha, unatakiwa upambane na kujifunza kupitia makosa uliyoyafanya katika uhalisia wa maisha yako. Mwanamuziki wa hip hop Eminem aliwahi kupitia magumu yafuatayo katika maisha yake. Eminem kwanza alizaliwa katika familia yenye umaskini. Pili, Eminem aliacha shule akiwa high school. Na tatu, Eminem kutokana na matumizi ya dawa za kulevya yaliyokuwa yamemuasili yalipelekea kumfanya afikie maamuzi ya kujiua, lakini hakufanikiwa kukamilisha jambo hilo. Pamoja na hayo yote, bado Eminem alipambana na leo hii bado ni mmojawapo wa magreatest rapper katika dunia hii. Eminem alisema, "Cause sometimes you just feel tired, feel weak, and when you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gonna search within you, you gotta find that inner strength and pull that shit out of you and get that motivation to not give up and not be a quitter. Everybody has goals, aspirations or whatever, And everybody has been at a point in their life where nobody believed in them. But when I say I'm going to do something, I have to do it. Hivyo uhalisia wa magumu unaopitia, weka jitihada wa kukabiliana nao. Hivyo uhalisia wa magumu unaopitia, kama Eminem anavyosisitiza, usikate tamaa, weka jitihada wa kukabiliana nao. Je, umeshawahi kufikia pointi katika maisha ambapo hakuna mtu yeyote anayekuamini? Kuna watu wanaitwa hyperrealist. Hyperrealist ni aina ya watu ambao maisha yao kwa kiwango kikubwa wanayaishi kwa tathmini ya uhalisia wa maisha. Be hyperrealist. Kuelewa, kukubali na kukabiliana na uhalisia ni kitu ambacho kipo kimatendo na ni kizuri pia. Ukiwa mtu unayeishi kwa tathmini ya uhalisia, utaweza kujifunza mambo mengi kupitia uhalisia mbalimbali unaokutana nao. Usifanye vitu kwa kukosea, bali jiamini kwamba unaweza kukamilisha ndoto zako. Kuhangaika, kutoka jasho, kutafuta na kusumbuka kwa ajili ya kukamilisha ndoto zetu ndiko kunayafanya maisha yetu yawe na ladha. The pursuit of dreams is what gives life its flavor. Watu wanaokamilisha mambo makubwa ni watu ambao wanakuzwa kwenye uhalisia wa magumu mbalimbali pamoja na maisha tofauti tofauti. Wakerewe wana methali inayosema hakupambazuki mara moja tu. Maana ya methali hii ni kwamba tuwe na matumaini katika maisha yetu hata kama siku iliyopita ilikuwa mbaya. Methali hii hutumika katika kumtia moyo mtu ambaye amepatwa na maafa au mtu ambaye karibu akate tamaa katika kuendeleza jambo kwa sababu ya shida zinazompata au zilizompata siku zilizopita. Hivyo tuwe tayari na tupambane na kukabiliana na uhalisia mbalimbali tunaokutana nao. Watu wanaofikia mafanikio makubwa ni watu wanaotokea na kuchipuka kutoka kwenye uhalisia. Ukiwa ni mtu unayeishi kwa tathmini ya uhalisia wa maisha, itakusaidia kuchagua ndoto zako kwa hekima na utafanikiwa. Formula ya mafanikio inasema kwamba dreams plus reality plus determination equals to a successful life. Formula ya mafanikio inasema kwamba dreams plus reality plus determination equals a successful life. Na watu ambao huwa wanakuzwa na wanatokea na kuchipuka nje ya uhalisia, watu hawa huwa wanatengeneza matatizo na sio maendeleo. Albert Einstein alisema, "There are only two ways to live your life. One is as though nothing is a miracle, the other is as though everything is a miracle." Kwa hiyo chaguo ni lako. Kila mtu anao wajibu wa kujua vitu gani vina thamani kubwa katika maisha yake na kuweka jitihada kuvipata vitu hivyo. Kila mtu anao wajibu wa kujua vitu gani vina thamani kubwa katika maisha yake na kuweka jitihada kuvipata vitu hivyo. Ili uweze kufanikiwa, unatakiwa ufanye vitu kwa ufanisi, kwa sababu ufanisi huongeza uwezo wako maradufu zaidi na zaidi. Tujibidishe kuelewa kwa kinagaubaga uhalisia wa maisha, kwa sababu ni msingi wa matokeo mazuri katika maisha. Kitu cha muhimu ni kuelewa uhalisia wa maisha na kukabiliana nacho. Kitu cha muhimu ni kuelewa uhalisia wa maisha na kukabiliana nao. Na kushukuru wewe ambao umetumia muda wako kuangalia video hii tokea mwanzo hadi mwisho. Naomba subscribe, like, comment na share. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.